Katika misururu ya mikutano ya muungano wa NASA hapo jana, kinara wa upinzani Raila Odinga aliahidi kutoa mwelekeo Jumatano wiki ijayo. Ni pambio ambayo Odinga aliendeleza hii leo katika kaunti ya Siaya alipozuru eneo la Usenge kuhudhuria mazishi ya mumewe dadake Ida Odinga.
Na mimi jana nilijaribu sana kushawishi na kuhimiza watu wote wa pande hii wasilete fujo, wasipige mtu yeyote kwa misingi ya kikabila. Hatutaki kubagua mtu yeyote hapa kwetu. Nataka tuchukue makabila wote ambayo wanaishi hapa kama Wakenya wote.
That is why we are saying on the 26th of October, there is no election. And when we are saying there is no election, we are not using any guns. We are not using any weapons. The weapons in your hands.
Kinara wa NASA akitoa sababu zilizosababisha NASA kuamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha Ikulu, zikiwa pamoja na masuala ya teknolojia, huku kampuni ya Oti Mofo ikizungumziwa.
Siku hiyo ikifika, sisi tunajua yale ambayo yatafanyika, tunajua pale tunaelekea, na mimi nimeshaangalia kule mbele, ninajua.
Kwa hivyo sisi tutaendelea na maandamano mpaka kilio cha wananchi will be recognized by these people. That is as clear as daylight.
If Akombe herself left the country and said that it is impossible for IEBC to conduct an election that meets the basic criteria of free and fair election, then what election are we going for?
Ngoma imeanza, njuga tumefunga. Baba, ukituambia left tunaenda left, ukituambia right tunaenda right. Vile utasema ndio sisi tunafuata.
Rais Kenyatta akikashifiwa kwa kukataa suala la mazungumzo, huku katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi COTU Francis Atwoli akitaka IEBC kuahirisha uchaguzi ifikapo Jumatatu.
Hii uchaguzi iahirishwe until we agree, until we are all ready for it.
Na sisi jana tulilaani yale mauaji ambayo yamefanyika katika eneo hii, na vile vile tunasikia sasa serikali inaleta askari mingi upande wa Nyanza. Nataka wajue ya kwamba Nyanza ni Kenya, na usichukue Nyanza kama wale wageni wa Kenya. Hakuna kabila moja Kenya hii ambaye ako hapa kwa ruhusa ya mwingine.
Katika kaunti ya Kakamega, kinara mwenza Musalia Mudavadi aliongoza viongozi wengine katika eneo bunge la Lugari wakieneza ujumbe huo huo.
Kwamba Chiloba aliwadanganya watu kuhusu mambo ya server, aliwadanganya officers na commission ya IEBC kuhusu mambo ya server, na hata ingawa sasa anasema ameenda leave ama likizo ya wiki 3, ukweli wa mambo ni kwamba hiyo IEBC haijasafishwa ya kutosha kusimamia uchaguzi wale wanataka uchaguzi tarehe 26.
Mimi najua Chiloba amepewa instruction na wakubwa kwa serikali. Wewe chukua leave, enda nyumbani, kura ipigwe, alafu wewe utaru.
Muungano wa NASA hapo kesho utaelekeza kampeni zake katika kaunti ya Trans Nzoia, huku kikosi hicho kitakachoongozwa na Raila Odinga kikizuru maeneo ya Kiminini kabla ya kukamilisha ziara yao katika mji wa Kitale. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.